Yaani nyumbani ni Msoma.
Nyumbani ni?
Msoma.
Ndio.
Mtume, mimi nimeteseka na ugonjwa toka nikiwa form 1. Nimeteseka na mapepo mpaka nilivyofika form 3 nikaacha shule. Nilivyoacha shule nilienda nikakaa kwa dada yangu, nikaona maisha magumu. Nikatoka, nikatafuta kazi, nikapata kazi Lindi, nilivyofanya nikapata nauli, nikarudi Dar. Nimekaa huku nimehangaika na vibarua, ilikuwa inafika hatua mtume mimi nakosa hadi 2000 ya kununua mafuta.
Ndio.
Nimeteseka na maisha, yani kwa nakaa nalia peke yangu, nasema ni lini Mungu mimi atakuja kunipa kilicho changu. Nilivyoteseka nakaa kwenye miji ya watu napitia shida, na nyumbani pesa zipo lakini nahangaika.
Tuambie kilichotokea.
Nimeteseka hivyo hivyo mtume, hatimaye nilivyokuja kwenye maombi ya mkesha nikawa nahudhuria mikesha yote, nikaandika Mungu nataka nipate mtaji nifungue biashara yangu mimi na dada yangu. Tumefungua biashara yetu mimi na dada yangu sasa hivi, na sisi kazini tunaitwa bosi.
Mmefungua biashara nyinyi mnaitwa bosi.
Ndiyo. Baada ya kufungua biashara kuna vitu vilikuwa vinatutokea kazini. Nilikuwa nikikaa kazini mtume, nilikuwa nasinzia, sifanyi kazi, anakaa dada yangu tu. Mimi ni kusinzia, nikirudi nyumbani kwa siku naweza nikakaa pale mezani nikauza pisi mbili tu. Lakini baada ya kufuatilia maombi na kukuta hivyo vitu, sasa hivi tunauza kuanzia tulikuwa tunauza 150,000, sasa hivi tunauza 350,000.
Pigia Yesu makofi. Mmefurahi?
Nimefurahi sana.
Mmepata vitu gani?
Nimevituma pale media.
Mlipata vitu gani?
Tulipata sindano zile za kufungia vitambaa na miwa miwili.
Ilifungwa pamoja.
Ilikuwa imechomwa kama ile picha pale juu.
Njoo.
Alafu kuna sehemu
Hawatakuweza. Yaani wanachukua miwa mitamu alafu wanachoma sindano. Wana ishara zao.
They have their signs.
Lakini nataka nikwambie uwe na amani, hawatakuweza tena.
But I want to tell you, you have peace. They won't overcome you.
Hawataweza kuzuia maisha yako.
They won't be able to stop your life.
Na leo pia ninaombea pia passport.
And today I'm praying for the passport.
Na wale wote ambao hauna passport, amini kuwa na passport.
Whoever doesn't have the passport, believe to have passport.
Lazima uvuke mipaka.
You must cross borders.
Na kama familia yenu ilifungiwa msivuke mipaka, mtavuka sasa.
If your family was bound not to cross borders, you'll cross now.
Umefurahi?
nimefurahi sana.
Nani amekutendea?
Yesu.